Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, then itakuja kengele ibonyeze pia. Asante.
Ikiwa ni siku kadhaa hivi zimepita tangu mtoto wa Zari the Boss Lady Raphael kuingia live katika Instagram account yake na kujieleza kwamba anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Japo ni kitu ambacho baadaye alikuja kuingia live tena kwa mara nyingine na kukanusha na kusema kwamba alikuwa akijaribu kuzungumza kwa niaba ya rafiki yake ambaye alimuomba ushauri wa namna gani ataweza kwenda kuelezea wazazi wake kwamba anajihusisha na vitendo hivyo. Mama yake aliingia live pia pale na alizungumza mengi, lakini kubwa zaidi alikuwa akiwaponda sana Watanzania kwamba wamekaa kwenye kufuatilia maisha ya watu fulani hivi zaidi kuliko kudeal na yale ya kwao, huku pia akiwaambia kwamba yeye anaongea akiwa ofisini alafu wenyewe ni mabingwa wa kuchamba, alafu wapo katika chumba kimoja na vitu kama hizo hapo.
Old when she speaks, you will understand, yes, this child goes to this school. There is a difference na vitoto venyu venye viko kwenye I don't know what primary schools. Do I make myself clear? Samahani na vitoto vyenu, but this is my child. I'm going to be proud of my child. And my kids are being groomed.
Sasa mara baada ya kuzungumza vitu hivyo hapo, vingine vingi vikiwa pia vingine viko nje ya maadili kidogo, Watanzania waliamua wenyewe bana na wenyewe kuruka naye moja kwa moja kumuonyesha kwamba anachokifanya sio sawa, ukizingatia pia sio mara ya kwanza kwa Zari the Boss Lady kuwaponda wabongo. Alishakuja mara ya kwanza akawaponda pia na watoto wao akiwaambia hawana akili na vitu kama hizo hapo, lakini karudia tena kwa mara nyingine na wamemuonyesha pia kwamba wanaweza na wenyewe kuzungumza vitu kama anavyovizungumza, kuwaponda, kumponda kama jinsi ambavyo pia na yeye anawaponda Watanzania. Lakini mwisho siku Zari the Boss Lady alisema kwamba mtoto wake sio hajihusishi na mahusiano ya jinsia moja, lakini hata kama angekuwa anajihusisha pia, yeye kama mzazi atakuwa proud na atakuwa supportive parent kwa mtoto wake na hata mkatishe tamaa kwa namna yoyote. Kwa hiyo aliwataka waache kumwataka mtoto wake kwa namna yoyote.
Is mimi nilikuwa kabisa nauliza kama mimi mzazi wa Raphael. Leo itokee Raphael ni gay. Itokee kabisa Raphael ni gay. Wewe hapo umepunguka nini? Umepunguka nini? Has your social life, economically, financially, your life has been... Wale wenye walikuwa wanasema, hey, mtoto wake gay, anajiona sijui nini, mtoto wake gay. Hapo Raphael ikitokea gay, wewe umeongezeka nini? Has your bank account increased? Has your life been elevated? Tell me what wewe mwenye umefurahia kitu kama hicho, what has increased on your life? Na wale wenye walikuwa wanasema oh sijui nini nini, mi yani sioni kabisa. Kama ni gay ni gay, kama sio gay sio gay. Time will tell. Na najua watu wengine ameingia Instagram anamtetea mtoto wake, anamtetea mtoto wake. It's my duty as a parent to come here and say what it is. And like I say, that's why I'm leaving a space. If Raphael is gay, is gay, and I'm going to support him, and it's what it is, and we're going to go with that. But for now, we all know the people that are close to Raphael, we know Raphael is not gay. We know Raphael has a girlfriend as a family. He dates. Raphael always posts his girlfriend on his Insta story. Every time he's hanging out with these other kids in the mall when everybody's got their girl, they're always posting. Those are the things you don't want to see, that Raphael does actually post his girl on his Insta story. But you are so quick to turn a video out to say no, because he said,
Hatuwezi tukakubali. Zarina ametufedhesha, katuanza, akuanzae mmalize, akuanzae mmalize. Katuanza, tulikuwa tumetulia tulikuwa tunajua kuwa mtoto wao anajishirikisha na hivyo vitu. Hatukuwa tunajua bwana, hatukuwa tunafahamu. Wametuanza wao wenyewe, wametupa ubuyu. Kwa hiyo wacha tuwape vipande vyao. They drop us. We are sad. We are sad kwa kweli. Eti huyu mwingine anasema mende aliwataja sindo. Eti ho mnakaa kwenye nyumba zenye mende. Mende kitu gani? Kala, na kwake huko labda wapo wameondoka tu mara moja. Chumba chake nacho kina mende, tutajuaje? Labda hajawaona. Anafanyaga usafi yeye. Si wanafanya hao wadada wa kazi. Afu yule dada katuchamba jamani, eti kuna wengine hatustahili hata kuwa wanani wadada wa kazi. Look on my face. Nastahili kuwa mfanyakazi wa Zarina mimi? Hapana. Hapana. Kwa kweli. Afu Zari kwa kweli, yani never mind. She drop us. Na hicho kitu kilichoongelewa cha kwanza kile ndo tulichorekodi. Basi kile cha kwanza alichoongea mtoto ndo tulichorekodi. Hatutaki saizi kumsikiliza mzazi. Kwa hiyo tunasubiria tu hiyo harusi ya huyo mtoto wake, kama atapokea mahali sijui yeye. Tena apewe na mkaja wa mama kabisa.
Anakataa mkaja wa mama kwa nini? Kwa hiyo Zari mtoto anasema yeye anataka kuolewa, we unakataa kwa nini? Mtoto ana love nani? Love bite kabisa, ameng'atwa hadi mdomo wewe. Kumladhini jamani.
Ila mimi kilichonichokonoa swali chonichokonoa dada, achonichokonoa sasa huyu dada achonichokonoa kuja kutuambia watoto wanaozaliwa Tanzania akili zao mbovu. Yeye mimba alipatia wapi? South Africa?
Alipatia Tanzania.
Eh? Au Uganda? Kipaji alikipata wapi? Si hapa hapa? Eh? Kwa ile mbegu alizaa wapi? Chotara yule. Useme mtoto chotara yule. Sikamzaa hapa hapa. Lakini I wish nilikuwa namtafuta dada nimuone uso kwa macho angefurahi na show.
Angefurahi na show. Ungemfanya nini hiyo dokta?
Inakwambia angefurahi na show. Aifanye mweupe kama supu ya nazi, mimi ningemweka sawa yule. Ningemweka sawa. Huwezi kusema sisi watoto mataila. Watoto mataila sio uliwapima wewe. Ulifanya research ipi ya kujua watoto si mataila? Unaona vizuri? Wewe kama una mabifu na watu, endelea na watu wako. Mataila sisi ndo hao hao, umekuja huku mjini ndugu yangu tumekusebenza. Unaona vizuri? Sisi mataila ndo hao tumekusebenza. Umekuja huku mjini tumekupa kitu. Sasa ajabu kutoka Kampala mpaka huku umekuja na mimba kutafuta mimba taila. Wewe na akili timamu hiyo? Ndio ujue kama huku hatari. Watoto wa huku joka libwelele.
Kwako mtazamaji, hivi unadhani ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anaweza ama anatakiwa akifanye kwa wakati huu hapo, ukizingatia pia Zari the Boss Lady ni baby mama wake. Yes, wana watoto wawili, Nillan pamoja na Tiffah. Kama baby mama vitu ana support ni vya aina hiyo, kwamba mahusiano jinsia moja kama hayampi tatizo wala nini, ana support. Nadhani Diamond Platnumz ataamua kuacha watoto wake waishi na Zari the Boss Lady? Tupia komenti yako hapo chini, alafu itakuwa imekaa freshi sana. Lakini kwa kupata taarifa nyingi kutoka Kili TV, endelea kusubscribe, lakini like na kushare kwa wingi, utakuwa umetisha kinoma noma. T Martin ndo la kwangu jina.